Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Simba kucheza mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao wamesema kuwa ni mchezo maalum kwa ajili ya mashabiki zao, wameishusha kipigo kizito timu ya Alliance FC kutoka ndani ya jiji la Mwanza baada ya kuifunga magoli 5-1 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Magoli ya Simba yalifungwa na Meddie Kagere akifunga mawili, Luis Miquissone akifunga goli la tatu, goli la nne likifungwa na Deo Kanda, na huku Saidi Hamisi Ndemla akihitimisha kalamu ya magoli kwa siku hiyo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na kuhusu Luis Miquissone kutakiwa nje ya nchi, Haji Manara anasema, rafiki zangu watatu ambao ni mawakala wakubwa Ulaya wameniulizia kuhusu huyu Makonde na tajiri nishamwambia, but Simba inahitaji quality players kama hawa ili kufanya vema katika Champions League msimu ujao. So hauzwi, labda ikizidi euro milioni 1. Haya ni maneno ya Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini ni mchambuzi wa soka nchini Tanzania Ali Kamwe, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika akasema, kama kuna kitu Simba wamefanikiwa mwaka huu basi ni ule umafia wa kumuiba huyu jamaa kutoka kwenye mikono ya viongozi wa Yanga. Haji Manara akamjibu akamwambia, na wewe naye tumefanya umafia kwani walikuwa na pesa? Sisi tulipeleka pesa, wao wakapeleka maneno, eti njoo kwetu sisi ndio mabingwa wa kihistoria na kemia Bongo. Basi hayo ni maneno ya Haji Manara kupitia kurasa hizo za mitandao ya kijamii. Basi kwa sasa Simba wamebakiwa na michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo ataelekea mkoani Tanga kucheza na Coastal Union kisha kwenda kumalizia na Polisi Tanzania katika mji wa Moshi.